Kenyans, you know there are some careers that it's very hard for you to love your bosses, and especially the disciplined forces. But I want to tell you Kenyans, hata Murkomen, hakuna CS mwingine wa interior atawahi fika hii level. Ati umefika to a level that your juniors, watu ambao una lead wote, wanataka tu kuchukua selfie na wewe. Hawa ni ma police officers of Kenya, the disciplined forces. Walikuwa wanang'ang'ania kila mtu na simu yake ameshika, ule atapiga ile selfie mzuri na mtu anaitwa Fred Okengo Matiang'i. Unaweza ona hiyo respect ikiwa na unaweza ona hiyo admiration, how they admired this guy as their boss then, as Fred Okengo Matiang'i akiwa their interior boss. It's very hard. Hutaiona another boss kwanza wa discipline forces wakipiga maselfie na admiration kutoka to the juniors like this one. And let me tell you, go and ask all the police officers, all of them who worked under Matiang'i, hata kama ni wale wakubwa, ma inspector general, they will tell you that there lived a leader who they admired because of their action and the respect he brought to that sector. Acha niwape story. Tulifanya hivi tukienda Getuge, ile United Opposition Rally. Na kwa sababu after that kulikuwa na ile ingine ya Nyeri Othaya kwenye watu walipigwa, mimi nilikuwa nimevaa tu kawaida. Venye tulienda Getuge, polisi walikuwa wamejaa na mamiti za majembe. So mimi nikaenda nikakaribia some of the police officers. Nikashindwa tutaanzaje story. Nikaitisha maembe. Tukaanza kukula maembe hapo, nikawanunulia maembe. Then watu wakiendelea kuongea kwa church, polisi mmoja akasema, akamwambia bosi anaongea. Kuangalia ni nani, they were talking about Fred Okengo Matiang'i. One police officer akasema kama Wakenya wanajua this is the right man. The police officer, mimi nikanyamaza, nikajua hapo sitaingilia siasa. But nikapigia another friend of mine who is a police officer, nikamuuliza, tell me the relationship of this guy called Fred Okengo Matiang'i na ma police officers wa Kenya time alikuwa interior. Akaniambia, let me tell you, if there is a time police officers will feel they matter, it is that time. Akaniambia during that time police officers kutoka kwa station kwenda nje kulikuwa na ka allowance yenye walikuwa wanapewa. Nikauliza, sio allowance iko kwa sheria, si lazima mpewa? Akasema hata ifikagi, huwa inakuliwa huko juu, inaisha na wakubwa, haitufikiagi huko chini. But siku ya Matiang'i hakuna police officer hata mmoja alikuwa anakosa, hungejaribu uguze kama nani. Number 2, akaniambia mpaka hii health insurance yenye uliona police juzi wakilalamika that it's not working. That time Matiang'i used to make sure it is working very very well for all the police officers, even the juniors. But ya mwisho akaniambia in police force kuna kuwaga na demoralization whereby you are a police officer, a junior police officer anaingia pale, we umekaa kwa kikosi kama miaka 20 ama miaka 20 ama 15 years, mtu anakuja anakuwa promoted, anakuwa inspector, na wewe bado uko pale chini. Akaniambia during that time promotion, during that time of Matiang'i, all the police officers promotion, it was purely on merit. Na Wakenya wenyewe ni washuhuda, when Matiang'i was interior CS, hutawahi sikia ati alipromote Mogaka ati kwa sababu ni Mkisii, akawacha Kiptoo, akawacha Kamau kwa sababu si wa Kisii. Even some Kisii police officers, they complain that when Matiang'i became the CS Interior, they thought they were going to be promoted than others, but all of them were promoted on merit. And I want you to take this information and go and ask any police officer, any in the Republic of Kenya. Hii ni mambo yenye nimekusanya kutoka the disciplined forces. That's why when I'm supporting Matiang'i, I do it with a lot of pride. Because whether he become president or not, whether he become president or not, 2088 Ruto akienda nyumbani, ule mtaweka, tutaongea na tutasema ukweli. Kwa sababu if you are a Kenyan and you are no longer interested in politics, you are only interested with a good country where schools can work, mahospitali zinaweza fanya kazi, mabarabara zinaweza jengwa bila watu kukula pesa, then look no further. If you are a Kenyan mwenye uko na akili, look no further than this guy Fred Okengo Matiang'i. I'm telling you for free. I'm telling you, hawa watu wote hakuna mtu hatujaiona kwa uongozi. Hakuna mtu hatujawahi ona kwa uongozi, even one. Wote wamekuwa kwa uongozi in one way or another.